Anazidi kunifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanipenda bado? Hebu fanya hivi kama unanipenda. Haleluya. Ninataka basi tufanye tu, nataka tufanye mji huu uelewe ya kwamba tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangushe kuta ambazo zimekuwa vizuizi kwa mji huu katika kwa wakati na siku ambazo zimepita. Ni vizuri tukaziweke chini. Nani anataka tuziweke chini? Haleluya. Hizo huwa zinawekwa na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga nduru moja, nduru kabisa, nduru. Ambia jirani nduru. Haleluya. Watu wa nini mkuwe tayari mtutengenezee. We want to give a shout to God, a shout of victory. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kila mara waliposhinda basi walipiga kelele, waliinua sauti kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshinda manake Yesu yu hai. Yesu hayuko kaburini. Kuna wale wana celebrate wanasema ati amewekwa jana. Hakuwekwa jana. Yesu mambo hiyo ilimalizika na sasa yeye ako hai na tuko na ushindi. So we are going to shout, tupige nduru kabisa, kelele, vifijo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, sitaomba msamaha manake wewe ni wewe ulijileta hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukijileta kanisani hatukuombi msamaha, manake kanisani hata kama hutaki kelele, Yesu anataka kelele. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa wewe hutakagi kelele, lakini hii mahali ni ambia jirani mahali ya kelele kelele. Na ni kelele ambayo inaleta ushindi. Mwimbaji akasema hizo kelele ni za nini? Bwana Yesu asifiwe. Si basi kusikike kelele za ushindi katika A.C.Dagahaley. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Kama wewe ni unajua kupiga nduru, piga vizuri. Kama wewe ni vifijo, fuiu, piga vizuri. Kama wewe ni kurarama, rarama vizuri. Kama wewe ni kuruka, ruka vizuri. Kama ni makofi, I want us to shout with the revelation ya kwamba wakati Gideoni alimaliza kuzunguka mara 13, aliambiwa ya kwamba wewe piga sauti, kuta zilianguka. Hakuenda kutumia bulldozer ya karagita, hapana. He did not use a tractor. Alitumia spiritual bulldozer ambayo inaletangwa na kupigia Yesu kelele na kumuinulia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready, my brother? Are you ready, my sister? Are you ready, my sister? Nataka tufurahie huyu Yesu, manake ametenda, manake amefanya nini? Hallelujah. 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 Praise the Lord. Nikisema moja tunasema Yesu ni Bwana. Nikifika saba basi hapo unaachilia nduru kabisa. Jiachilie mbele za Bwana. And you know what?
Hallelujah.
Kuna mtu atapokea muujiza wake katika hiyo mahali.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Are you ready?
Yes.
One,
Yesu ni Bwana.
two, three. Nasema four. Five. Nasema six. Yeah. Seven.
Oh, hii saa ni kama haiko. Ni saa 5. Nilikuwa nimeona kama saa 6:30, lakini nimeangalia hapa nikaangalia nikaona ni kama kidogo timing yake si sawa sana, lakini tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kunena nawe kidogo kuhusu mwili wa Kristo na Holy Communion kwa kipindi kifupi, alafu kisha then tukaweze kuipokea kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nasema asante Deacon kwa kuja nami pamoja na vijana. God bless you Elijah and Agnes. Bwana wabariki sana. Holy Communion ama Holy Communion, ninasema ya kwamba watu wengi wanaonanga ni kama jambo la kidini, lakini hili sio jambo la kidini. It is not a religious thing and you should not take it religiously, ya kwamba hufai kuichukua kulingana na dini. Halo, hii meza ya Bwana hatufai kuichukua kama ukawaida, tunafaa tuipokee kwa imani. Chochote ambacho unachukua pasipo na imani ni dhambi. Ambia jirani hivyo. Chochote ambacho unakifanya pasipo na imani ni dhambi. That's why nakwambia kwamba mkate huu ama damu ya Yesu wakati tunaipokea twastahili tuipokee kwa imani, na twastahili kuipokea tukiwa na ufunuo ya kwamba ni mwili wa Kristo na damu ya maagano iliyomwagika pale msalabani. Nashukuru Mungu manake Mungu, wiki hii tunakumbuka Pasaka, ya kwamba mambo yaliyotendeka miaka zaidi ya 1200, 2000 zilizopita, basi ndiyo tunakumbuka. Na ndiposa nashukuru Bwana manake leo pia pasipo tu na kukumbuka, bali tutashiriki kwa matendo kuhusika na kile kwa njia ya imani kilichotendeka pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hii hali ilianzia pale Exodus. Ningependa twende pale kwa chanzo cha hii the Holy Communion. Twende pale katika Exodus chapter number 12, pale ndipo ilianza na Bwana mwenyewe Mungu akiwa mbinguni akaidhinisha. Nitasoma tu kidogo kisha then utaniruhusu niweze kunena nawe na nikupatie faida kidogo ambazo zinaletwa kati ya nyingi zinazokuja kwa ajili ya mkate huu na damu hii ya mwanakondoo. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 10, mstari wa kwanza, Kutoka 12 mstari wa kwanza, nitaanzia pale. The Bible says the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, this month shall be your beginning of months. It shall be the first month of your year to you. Speak to all the congregation of Israel, saying, on the 10th of this month, every man shall take for himself a lamb according to the house of his father, a lamb of a household. Biblia inasema ya kwamba na mstari wa 4, and if a house is too small for a lamb, let him and his neighbor next to his house take it according to the number of the persons. According to each man's need, you shall make your account for the lamb. Aha, Biblia inasema ya kwamba verse number 5, your lamb shall be without blemish, a male of the first year. You may take it from the sheep or from the goats. And now you shall keep it until the 14th day of the same month, when then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it and twilight. Eat at twilight. Verse number 7, Biblia inasema ya kwamba and they shall take some of the blood and put it on the doorpost and on the lintel of the houses where they ate. Then verse number 8, then they shall eat the flesh on that night, roasted on fire, with unleavened bread and with bitter herbs they shall eat it. Do not eat it raw or boiled at all with water, but roast in fire. Its And its entails. You let none of it remain until morning, and what remains of it until morning you shall burn with fire. And thus you shall eat it, with your belt on your wrist, your sandals on your feet, and your staff on in your hand. So you shall eat in haste. It is the Lord's Supper. And the Bible says ya kwamba we can also jump to verse number 16. On the first day there shall be a holy convocation, and on the seventh day there shall be a holy vocation for you. No man and no manner of work shall be done on them, but that which everyone must eat, that only may be prepared by you. For you shall observe the feast of unleavened bread, for on the same day I will brought your enemies out of the land of Egypt. Therefore you shall observe this day throughout your generation as everlasting ordinance. In the first month, on the 14th day of the month at evening, you shall eat unleavened bread until the 21st day of the month at evening. For 7 days no leaven shall be found in your house. Since whoever eats that is leaven, that same person shall cut off from the congregation of Israel, whether he is a stranger or a native of the land. You shall eat nothing unleavened in all your dwelling. You shall eat unleavened bread. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu hiki cha Kutoka 12 utaenda pia kukisoma vizuri peke yako. Ni kifungu kinaanzisha kutoa na kutuelekeza mahala the Holy Communion ilianza. Yesu alikuja kuendeleza kile kilikuwa kimeanzishwa. Praise the Lord. Basi ndiposa anasema ya kwamba wakati huo basi mtatengeneza kulingana na jamii na kulingana na familia, ukubwa wa familia, mtachinja kondoo. Hiyo kondoo, it was a typology, ama ilikuwa inalenga, ilikuwa inaelekea, ilikuwa inaashiria mwana kondoo wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo. Praise the Lord. Basi ndiposa unasema ya kwamba mtachinja ile mwana kondoo, kwa damu yake mtapaka miino ya milango. Praise the Lord. Na baada ya kupaka miino ya mlango, jambo hili akasema Mungu kwa kinywa chake, lifanyeni kwa vizazi na vizazi na vizazi zitakazokuja. Praise the Lord. Kwa hivyo wapendwa, hili jambo Yesu anakuja kuthibitisha katika Mark, katika Luka na pia katika Matthew, anakuja kutukumbusha ya kwamba na tufanyeni hili na tuendelee kulizingatia kama vile lilivyoanzishwa na Mungu Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waliambiwa wafanye hivyo? Yesu pale, I want us to take the raw benefit ya kwamba the first benefit ambazo Mungu alipoint out hapa. These are the benefits I want us to tuzingatie, na basi baadaye tukaweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba mtakula hii mtakula wakati mumesimama. Jambo la kwanza, kwa nini unakulanga chakula? Ili upate nguvu. Praise the Lord. You eat ili upate nguvu. The Holy Communion, when you are partaking it, it brings divine strength in your life. Inaletanga nguvu za kiungu kwa maisha yako. Inaweza kuwa uko mnyonge, lakini safari unayoienda ni mbali, basi hivyo inaleta nguvu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Number one ni kwamba every time you meet ama unashiriki the Holy Communion, kama ulikuwa weak unapata nguvu.
Simama, mutakula kama mko tayari. Kwa nini? Safari munayoenda sio karibu, ni mbali. Ukikula mkate wa Bwana uko na hakikisho ya kukaa maisha marefu, ya kwamba inaongezanga lifespan ya mtu wakati umeichukua kwa hekima na busara na kwa imani. Kama ulikuwa ukufe kesho, unaongezewa masiku, manake kile inaleta uhai zaidi. Waliambiwa wakule na mahala walikuwa wanaenda, walienda miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hakika wapendwa, wakati walikula, hata kama kulikuwa jangwani, walitoboa na wakaenda. Kwa hivyo hata siku ya leo, hata kama uko kwa jangwa, hata kama uko kwa mambo mazito, wakati utakula utapata nguvu ya kusonga mbele, utapata nguvu ya kuendelea, utapata nguvu ya kukanyaga hatua katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba inaleta nguvu. Ambia jirani yako utapata nguvu. Mwambie utapata nguvu. Haleluya. Jambo lingine tunaona wakaambiwa ya kwamba waliambiwa namna gani? Basi mtapaka damu kwa miino ya milango. Miino ya milango inaashiria, angalia, waliambiwa wapake hapa, hapa, hapa na hapa na hapa. Wakati wamepaka, inaashiria ya kwamba wakati malaika wa kifo anakuja, hey, hii iko na raha, ambia jirani iko na raha. Wakati adui anakuja, hataona ile damu na atafanya kitu inaitwa Passover, ya kwamba hata wakati wa hatari, wakati umeshiriki damu ya Kristo na umeamini ndani yake, wakati wa hatari, hatari itakuja, itakuacha ukiwa vile ulivyo. Utasikia wengine wanapiga duru, lakini wewe haupigi duru. Utasikia wengine wakiumia, lakini wewe hauumii. Siri ni nini? Umeamini damu ya mwana-kondoo. Ukikunywa na ukishiriki damu ya mwana-kondoo, kuna kitu inaitwa divine protection, ya kwamba ulinzi wa kiungu. Kwa hivyo kila wakati unashiriki damu, kila wakati unashiriki meza wa Bwana, unakuanga unashiriki kitu, unakuanga unapateka ulinzi wa kiungu. Ambia jirani, ulinzi wa kiungu. Hapo unapata ya kwamba hata magonjwa wakati inakuja, inakuta haiwezekani, haiwezi kugusa. Magonjwa ikikuja haiwezi kufikia, manake kuna ulinzi wa kiungu. Kuna hiyo tunaita divine protection. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Si tunaendelea vizuri? Na nasema ya kwamba wakati unapokea hii, unakuta ya kwamba kuna hiyo divine protection. Na wakati umepata divine protection, una assurance ya nini? Hautakufa. Zaburi anasema sitakufa bali nitaishi. Aha, sitakufa bali nitaishi. Aha, hautakufa bali utaishi. Kufanya nini? Kutangaza makuu matendo ya Jehova. Ni kwa nini? Manake alielewa, akawa na ufunuo ya kwamba kwa damu ya mwana kondoo kuna ulinzi kutokana na kifo. Watoto wako hawatakufa mapema, hata wewe hautakufa mapema. Kwa nini? Manake umepata na umeshiriki mkate wa Bwana kupitia ufunuo. Hata biashara yako, wale wanangojea ikufe watasahau, ole wao. Manake leo we are partaking the blood of Jesus Christ. Tunashiriki damu ya mwana kondoo na kutakuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukishiriki hii damu inakuwa na uhai. Leviticus inasemanga ya kwamba ndani ya damu ndio kuna uhai. Kwa hivyo every time unashiriki hii unapata uhai. Praise the Lord. Kwa hivyo tumeona mambo hayo ni mangapi sasa? Ni mangapi sasa? Tumeona unapata nguvu, unapata ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Protection. Alafu tunapata uhai. Praise the Lord. Tunapata ulinzi, uhai na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutaweza kutembea, tutaweza kukaa sawa. Praise the name of the living God. Jambo lingine, haleluya. Jambo lingine linaitwa na meza ya Bwana wakati tumeishiriki kwa ufunuo. Aha. Biblia inasema katika Isaia inasema ya kwamba na kwa mapigo ya Yesu Kristo.
Inasema kwa mapigo ya mwili wa Kristo. Hey, ugonjwa iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni marasmus, iwe ni typhoid, iwe ni diabetic, iwe ni pressure, iwe ni kushirikishwa na damu, iwe ni figo, iwe ni matumbo, iwe ni mishipa, iwe ni mifupa, kila aina ya ugonjwa, hata kucha, hata nywele, chochote kile ambacho ni chako na ni kigonjwa, kwa kushiriki mwili wa Kristo uponyaji unaachiliwa, uponyaji unaenda nao.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo usikubali kufinyiliwa na magonjwa tena. Wakati umejua ufunuo huu ya kwamba kwa mapigo yake tulipata uponyaji na sasa tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulishiriki hii meza ya Bwana kule Dadaab. Kuna mtu alikuwa amekaa sana bila kwenda kugumia. Nimetumia jina zito kidogo lakini ni sawa tu, si ni kupupu, kwenda pupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda choo, kwenda kuweka haja. Unajua kama, let me tell you, huwa mnacheka na ni ugonjwa hatari sana. Let me tell you, inahuzunisha. Mtu alikuwa amekaa siku nyingi, miezi kadhaa, anakula na haendi pupu. Unaona umeanza kusema hivi. Halo, sio kitu kizuri. Kumefungana kabisa. But you know she came, alikuja na wakati tulishiriki mkate wa Bwana. That night system ikafunguka. System ikafunguka. System ikafunguka. Hiyo siku ilikuwa ni raha. Wakati aliingia kwa ile ofisi, akaanza kufurahia, manake system imefunguka. Nini ilibadilika? Ni the healing power in the blood, in the body of Christ Jesus.
Wakati unashiriki mkate huu na ufunuo, wakati unaupokea na ufunuo, unakula mwili, unakula uponyaji. Uponyaji ukiingia ndani, hata kama ni ndani, hata kama unaambiwa damu ni chafu, itakuwa safi. Hata kama umeambiwa kuna infection, infection ni nini na damu ya Yesu? Infection ni nini na uponyaji wa Yesu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo ni yako wewe ya kupokea muujiza. Hata kabla nikuwekelee mkono, kwa kushiriki hii meza ya Bwana utaanza kushuhudia, manake Bwana anakuweka kiwango ingine. Mungu atakuinua.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ninajua ya kwamba kuna uponyaji unaenda kufanyika leo. Bwana asifiwe. Kuna uponyaji unaenda kufanya nini? Kufanyika. Haleluya. Na because Mungu kuna kile alikuwa amenituma, ningependa kuendelea na hiyo, lakini si ukae na hizo. Zimefika ngapi? Zimefika 4. Ya kwanza tumesema nini? Mafundisho nilikuwa nafundisha. Ya kwanza tumesema ni inaleta nguvu. Aha, ya pili inaleta ulinzi. Ya tatu, aha, ya nne healing. Praise the Lord. Jua hivyo, every time you partake Holy Communion, ukuwage na imani ya kwamba utapata nguvu. Aha, ya kwamba utapata nguvu. Ulikuwa miguu haina nguvu, unapata nguvu. Ya kwamba ulikuwa unasikia kama unakufa, eh? Ulikuwa unasema, hata kuna wengine wamefika kiwango kama Elijah. Elijah alifika mahali akasema, Mwai nendo kwai, nataka nikufe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tengeneza. Simuweke kingine pale kawe kabiti pale. Kawe kana chachi chachi. Tupigie huyo mtu makofi mazuri. Haleluya. Ongezea kidogo, nasikia iko chini. Nitengenezee. Si ni hatari nikitoka hapa nikiwa na koina. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema namna gani? Ya kwamba Elijah alikaa chini akaambia Mungu, sasa nataka kukufa. Manake hapa ni mimi peke yangu ninayekuabudu. Mungu akamwambia, wewe shika kamkate. Wakati alipewa mkate, kulifanya nini? Aliamuka akatembea bila kukula siku 40 usiku na mchana. Kwa nini? Manake alipata nguvu. Hata wewe umesikia ku give up na kufanyia Mungu kazi, unapata nguvu. Ambia jirani unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu awabariki. Ningeomba tu deacon na pia chairman mulete hiyo meza hapa na Bwana aweze kutubariki ili sasa tuweze kushiriki hii meza na Bwana atatutenda mema. Mambo hayo mane yanatendeka. Ambia jirani yanatendeka. Kijana kaa vizuri.
Najua mimi ni askari. Najua askari lazima na vitu zinakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tukae sawa sawa. Kaa vizuri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema hivi in the book of 1 Corinthians chapter 11, hapo ndipo ninasoma. Nimesoma in the Old Testament, hiyo nikifundisha hayo mambo, na pia nataka pia nisome in the New Testament, verse number 11, chapter number 11, verse number 23. The Bible says, "For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, he broke it and said, oh, umeniwekea stop, tumpigie makofi, ameniletea stop. He broke it and said, "Take it. This is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Verse 25, in the same manner, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do as often as you drink it in remembrance of me." Paulo anasema ya kwamba anaelezea kile kilitendeka kabla ya Yesu kuwekwa msalabani ile siku ya Friday. Akawaambia kwamba alichukua mkate, akauinua juu, akaubariki, kisha akawakatia, akawaambia, huu ni mwili wangu, fanyeni hivi kunikumbuka. Kwa hivyo wapendwa, nataka ujue kukula Holy Communion ama kushiriki ni biblical. It is biblical. Na ni nani anakulanga? Ni wale ambao wameokoka. Wale ambao wameokoka. Kama hujaokoka haustahili kukula. Hello? Kama hujamkiri Yesu, you are not worthy to eat. Ambia jirani hivyo. Kama hujaokoka usishiriki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeokoka na umekiri na kinywa chako na umeacha, umekaa maisha ya Kristo, pale Biblia inasema sisi ambao tumeokoka ni sisi ambao tumekubalika. Praise the Lord. Na hili jambo anasema ya kwamba tulifanye kwa kujichunguza, tusije tukakula mkate huu tukakufa mapema. Ukikula mkate wa Bwana na ukicheza na meza ya Bwana iko na madhara yake. Halo? Meza ya Bwana iko na madhara yake na iko na faida zake. Nimesema faida, lakini vizuri nikwambie, Biblia inasema ya kwamba ukikula kwa njia isiyostahili unagojeka na unazikwa mapema. Amen. Kwa hivyo tujihadhari, na ndiposa unasikia kwamba ni vizuri ukuwe umeokoka ili usikuwe ukakuwa unapate laana kuliko baraka. Praise the Lord. Sisikii mkisema amen nyingi. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapa na uko sawa, kuja nikuombee uokoke. Kama hujajua hauko sawa, haujaokoka, kabla tushiriki, ni vizuri kuokoka. Kuna mtu anataka maombi ya kuokoka. Usiogope kijana. Yes. Don't fear. Usiogope. Mwingine anasema nataka niokoke siku ya leo. Yes. Mwingine anasema nataka niokoke siku ya leo. Because wakati tunafanya vitu kwa njia isiyostahili, that's why tunaleta mambo ambayo sio sawa kwa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. If you are not born again and you need Christ, yes. Yeah, weka hiyo, weka hiyo, weka hiyo sasa. Hiyo imefikia. Nataka tuwaombee. Yeah. Kama uko hapo na unasema unataka kuokoka. Yeah. Unataka Kuja dada. Kuja na mtoto, hakuna shida. Hii wokovu hainanga hiyo boundary ya watoto. Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo na unasikia enda usiende. Enda. Shetani anakuambia usiende, Mungu anakuambia kuja. Wewe utakamata, utaogwa shetani atakuoga na anaibaga mtu, anamuua, anamtenganisha na Bwana, anaanza kukukatakata. Atakukata sikio leo, kesho akukate pua, upoteze shape. Ukipoteza shape, maisha yako itakaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo unasema ndio. Usiogope. Yesu akirudi, utasema nilikuwa naenda kanisa mahali chairman Mr. Augusto alikuwa, kanisa hii itakupeleka mbinguni. Yesu ndiye anakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tena unajua njia zako sio sawa. Harakisha. Nataka nivuke. 1 2 3 4 5 6 7. Pigeni magoti hapa. Mkiniangalia. Mkiniangalia unapiga piga hapa watano. Wache tu, wache tu, wache tu, wache tu, wache tu. Haina shida, haina shida. Mwache tu, usimchukue. Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Inueni mikono yenu. Nataka turudie ombi hili. Wokovu ni nini? Wokovu ni kuamini ndani ya moyo wako, na baada ya kumwamini Yesu ni Bwana, unakiri na kinywa chako ya kwamba hakika Yesu ni Bwana na alikufa na siku ya tatu Mungu akamfufua. Utakuwa wewe umezaliwa mara ya pili na maisha yako itabadilika. Kutoka leo utapata maisha mapya na Bwana atakutenda mema. Ningependa tu urudie kwa nguvu hili ombi. Sema Bwana Yesu, funga macho yako. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 4, nimepiga magoti, manake nimeamini na nimejiachilia kwako. Nimeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu ni Bwana na alikufa na akafufuka siku ya tatu. Kutoka leo nimeomba, Yesu nisamehe dhambi zangu nilizofanya nikijua na pasipo kujua, naomba unisamehe. Yesu, niondolee dhambi ya asili, niondolee sasa kwa jina la Yesu. Kutoka leo Yesu, nitakuishia, nitakaa kwa njia zako, nitakaa nikutumikie. Ewe Mungu nisaidie, nisaidie. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, fanya makao, fanya makao ndani ya maisha yangu. Shetani, nimekukataa na anasa zako na starehe zako. Kutoka leo kwa jina la Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kufuta jina langu kutoka kitabu cha mauti na kuliandika katika kitabu cha uzima. Nimeokoka, nimeokoka kwa jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya hawa viumbe ambao Bwana wamepeana maisha yao kwako. Mungu wangu, nalibariki jina lako. Hizi nafsi, mfalme mwema, ninawaombea neema yako Baba inayodumisha roho ya kurudi nyuma. Hana nafasi juu ya huyu kijana, hana nafasi juu ya maisha yao. Ninatangaza ya kwamba mfalme mwema, the spirit of backsliding, you have no power again in the mighty name of Jesus. Ninakuondoa sasa, hauna mamlaka. Roho ya kurudi chini, ya kushusha watu moyo, ninakukemea. Roho ya discouragement, ninakukemea, hauna nafasi kwa jina la Yesu. Pale msalabani Yesu alinena ya kwamba yote yamekwisha. I declare laana zote kwa Za msalaba zimekwisha, zimekwisha, zimekwisha kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yao, ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingia ndani yao, ingia ndani yao. Baba, wahudumie sasa, wahudumie sasa katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana watasimamia ushuhuda. Neema iliyonitunza nikiwa kijana ikaniweka Bwana na inazidi kunitunza, hiyo neema ikawabebe katika jina la Yesu. Bwana ni asante, manake sasa wamesamehewa dhambi kupitia neno lako kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Hawa ni viumbe vipya. I declare you now, you are new creatures according to the word of God. In the mighty name of Jesus we pray and we believe. Hallelujah. Si tuseme amen.
Biblia inasema tunakisamehewa tunapona magonjwa yote. Kwa kutubu dhambi tumepona magonjwa. Sasa nyinyi mmeponywa, kasoro zote zimeondoka, laana zote zimeondolewa. Kanisa mko wapi? Yaani mnajishika tama badala muwe mnafurahia kusema mbinguni watu wanafurahia na sisi tuko hapa. Tusimame vijana, tusimame wazee, tusimame na miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. We hebu weka ile mzuri ya kufurahia. Alafu then I want everyone awasalimie watu awapendwa. Kutoka leo waangalie sasa. Muambie vizuri mimi nimeokoka. Hata mkikutana na wao kwa soko, mnamsalimia na nguvu. Bwana Yesu. Amen. Amen. Mpatie kamera, mpatie kamera. Oh, iko hapa. Hallelujah. Utawasalimia waambie majina yako na unaitwa nani na waambie nimeokoka hakika. Kutoka leo mimi nimeokoka. Aha, 1 2. Weka kamera, weka kamera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Daniel Kapokea Yesu.
Amen. Amesema amepokea Yesu Daniel. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Jabosco Emmanuel. Kutoka leo tarehe 20 nimeokoka mpenda Mungu.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Skola Mulu Munene. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa nimemaliza mwaka na nusu sijaenda kanisa, lakini sasa nimeokoka tena.
Ha, huyo amerudia Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mary Kasioka Mwangani. Nilikuwa nimeokoka.
Aha.
Nilikuwa nimeokoka, lakini nimeingia kwa majaribu, lakini tarehe leo tarehe 20 nimemrudia Mungu.
Ah. Amerudia Yesu.
Siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Kule mbinguni saa hii malaika wanafurahia. Wewe umeketi chini. Wewe unakaa chini na malaika wanafurahia huko. Wewe usimame. Wewe tufurahie hii kitu. Tushangilie, tushangilie, tushangilie Mungu Baba. Tushangilie, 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 tushangilie Mungu Baba.
Kijana mwenzake amkuja amsalimie vizuri. Kijana, yes. Waelekeze vizuri. Kwani Mungu wewe ni mzee ama ni kijana? Wewe ni kijana. Kijana. Haya, pokea mambo. Umeolewa. Mama kwa mama kibeti kimo kibisebeba. Yaani si ukimbie haraka. Pokea huyu. Ndio. Huyu mwingine najua ni huyu haja. Umeolewa ama ni kijana? Wewe ni mama ama ni kijana? Oh, yeye ni mama. Mama harakisha. Mama harakisha. Harakisha. Ndio. Asante Yesu. Piga kelele ya mwisho kwa ajili ya Amen. Hallelujah. Unajua sasa tunaweza sema the grace na twende. Si injili imefika? Si watu wameokoka?
Ndio.
Kwani kuna nini ingine? Tukishiriki hii tuseme twende, si ndio?
Amen.
Bwana asifiwe. So asante, Mungu awabariki. Na kuja nisaidie. Nipatie. Sasa tufanye ni hiyo ile ndio tunaanza nayo. Yes, oh, thank you. Biblia inasema ya kwamba basi Paulo akasikia na akaleta ule ujumbe aliousikia na aliopata pale mwanzo, na akasema ya kwamba Yesu naye akachukua mkate akainua na akaubariki, kisha akawapa na akawaambia, fanyeni haya kwa ajili ya ukumbusho yangu mimi kwa njia ya msalaba. Baba, ni asante kwa ajili ya mkate huu. Huu sasa sio mkate Bwana, huu ni mwili wako Bwana. Wakati tunashiriki mwili wako Baba, tunaupokea kwa imani na Jehova Bwana ukatukuzwe. Naomba utakaso wako ya kwamba ukakubalike hata wakati tunafanya hii jambo kwa ajili ya utukufu wako. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Kisha akachukua divai, na wakati alichukua divai akainua juu akasema, hii ni damu, hii divai siyo divai bali ni damu yangu ya maagano. Fanyeni haya kunikumbuka. Baba, ni asante kwa ajili ya hii damu ya Yesu. Sasa wakati tunaishiriki, tuna imani ya kwamba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ya kwamba hii sasa ni damu yako. Nguvu zinazopatikana kwa damu Baba zikatimie kwetu. Baba, faida hizo tukazishiriki. Nashukuru manake Bwana hii damu Baba Jehova itafanya kazi ndani yetu. Wakati tunaipokea kwa imani na shukrani, tukikumbuka maagano yaliyokuja kwetu kwa njia ya msalaba. Asante kwa wema wako, ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. So hapa sijui vile mnafanyiwa, lakini utaweka hapo kwa leo. You press it ama usimame ushikilie, shikilia. Ama usimame, simama Mr. Okutu, shikilia tu hivi, chukua hii ingine na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafanya hivi ya kwamba unapitia hapa, unachukua mkate, unachukua kikombe hiki. Wakati unarudi nyumba kwa kiti, usikule, ambia jirani usikule. Haleluya. Ukichukua unashikilia, unarudi kwa na unashikilia kikombe yako, unangojea maagizo, lakini kwa kungojea utakuwa unaomba Mungu, ukimshukuru, ukimwambia Bwana ni asante. Kindly wewe nani ule ako hapo nyuma, ende waambie wale wa mama waache hiyo kazi wakuje hapa. Hiyo sasa haina maana sana kuliko hii. Waambie wakuje kwa haraka because hatutaki kuturudie mara tena. Hiyo jiko wazime moto na wakuje kwa jina la Yesu Kristo, ili kwanza tushiriki hii, alafu hiyo ingine tutashiriki baadaye. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutapita hivyo tukichukua kwa ajili ya Bwana na Mungu wetu. Wacha kwanza nichukue yangu na Bwana atukuzwe. Hallelujah. Amen, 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 amen. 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 So unatafakari yale ambao imefanyika kwa Bwana. Ukichukua tu anza kujiombea, anza kuambia Bwana akutende mema. Tunaweza kuja. Oh, wamwendea Yesu kwa kusali na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yako Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Basi alichukua akashukuru, akaomba na kisha akawaambia, fanyeni hivi kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Baba, asante kwa ajili ya mwili huu wako. Wakati huu tunakumbuka yaliyotendeka pale msalabani, na Bwana tumeona ni faida zote ambazo Bwana ilileta, na ndiposa Bwana wakati tunashiriki kwa imani ya kwamba Bwana uponyaji, nguvu, Bwana umoja, upendo, Baba unazidi kushamiri na kuingia ndani yetu. Amani yako itaonekana kupitia mwili huu katika jina la Yesu. Asante, manake tunaenda kuupokea na tunaupokea kwa shukurani na pia kwa imani, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa, sisi wote tupokee mkate. Baada ya hapo alichukua kikombe akasema, hii ni damu ya maagano yangu, basi fanyeni haya kwa mara kwa kukumbuka maagano yangu na wanadamu. Baba, asante kwa ajili ya damu hii yako. Wakati tunaipokea kwa imani ya kwamba Bwana faida zote zinazokuja kupitia damu ya Yesu, Baba tunazishiriki sasa na tunazipokea kwa imani. Baba, tunafanya hivi tukiwa Bwana sawasawa katika mawazo na katika mtazamo Bwana wa msalaba. Mwokozi, ninaomba tu udhihirisho wako, udhihirisho wa damu yako, udhihirisho wa nguvu zako zilizomo katika damu kwa maisha yetu. Basi Bwana tunaipokea sisi wote kanisa, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tupokee kwa pamoja. Chukua nafasi yako, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mshukuru, mwambie Bwana na asante. Nenda mbele za Bwana, kila mmoja nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu. Ni wakati wa kipekee ambapo unafaa umshukuru Bwana, umwambie Bwana, naomba ikatimie ndani yangu. Lilia Mungu wako, mwambie Bwana ni asante. Rimana mana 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 boliba shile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  boshana. Alikufa msalabani tukaweze kuokolewa. Mwili wako ulijeruhiwa na mana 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 makatoni mani limani mana makaloni mana na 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 no shelemada dokodomozika limana makato zadababu shadaba. Lord, we thank you for the healing power in our lives. We thank you for redemption. We thank you, Father, for the strength. We thank you, Father, for protection. We thank you, Father, because now, Lord, we are able. We can Ramani Makaya. Lord, we thank you for your divine restoration. We thank you, Father, for the revival. We thank you for revival in us. We thank you. Rimani manananananananoniba. Lelelelelelelelele. Shalabadabadabadabadibakai. Libikiti bakatori mana mana mana. Labadabadabadi. Ndio watu wanapona, watu wanakombolewa, watu wanarejeshewa. Ndio hiyo sasa, pokea, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Yesu. Ramana mana mana manika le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  shalabadabadabadaba la mama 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 shanda la da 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 le Kalabana bana bana bosika lebakatori baziki libakaya. Oh, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikuelewa kama wewe una nguvu namna hii, sikujua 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 kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili.